Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa kwanza, Biblia inasema basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao wa Ishmaeli waliomleta huko. Ukiendelea mstari wa pili pale chini anasema Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku yetu ya 40, tunaendelea na programu yetu na Mungu amenipa neema ya kuzungumza mbele yako na ujumbe ambao Mungu amewachilia ndani yangu kuweza kusema na wewe unasema tembea katika ramani ya Mungu, walk in God's script. Narudia tena, kutembea katika ramani ya Mungu au walk in God's script. Sasa ramani ni uelekeo, ramani ni kama compass. Ukiangalia katika picha ambayo nimeiweka katika hii thumbnail, utaona kuna alama ya dira. Dira ni uelekeo maalum, lakini ninapozungumzia script ninamaanisha andiko lenye maelekezo ya kitu gani kifanyike katika kila hatua. Watu wanaocheza filamu, wasanii wa filamu huwa wanatumia script katika kuigiza, kwa maana ya kwamba anapoigiza haigizi from nowhere, hafanyi kama freestyle. Maanake kunakuwa tayari kuna andiko au script ambayo imetengenezwa ambayo ndio anaifuatisha. Na faida moja kubwa ya script, inafanya filamu ichezwe katika namna iliyopangiliwa, kwa sababu kama akifanya freestyle ni rahisi sana kuweza kukosea na kusababisha filamu isiwe na ubora ambao ulikusudiwa. Sasa naposema walk in God's script, kila mtu alipoumbwa hapa duniani, siku ambayo umezaliwa, Mungu alikutengenezea kusudi au alikutengenezea mission ulionayo hapa duniani, alikutengenezea mission ya kuitekeleza utakapokuwa hapo hapa duniani. Na katika hiyo mission Mungu ana script ya hiyo mission yako ambayo unatakiwa kuifanya. Mungu tayari ana ramani yote ya kitu gani unatakiwa kufanya, unatakiwa kuanzia wapi, upite wapi mpaka ufikie kwenye kusudi ambalo Mungu amekuandalia. Kwa lugha nyingine, Mungu tayari ametengeneza hatima yako, na unachokifanya sasa ni kupita katika njia mbalimbali zitakazosababisha uweze kufikia hatima yako. Kwa bahati mbaya sana, watu wengi wanatumia nguvu kubwa sana kufosi hatima, wanatumia nguvu kubwa sana, wanahangaika sana kutekeleza vitu ambavyo Mungu tayari amekwisha kuvitekeleza. Ni sawa na wewe unaenda kufanya mtihani, alafu kuna mwenzako tayari ana marking scheme, kwa hiyo anapita na maswali kwenye marking scheme, alafu wewe hauna marking scheme, kwa hiyo unahangaika kutapatapa kutafuta majibu sahihi. Ashukuriwe Mungu kwamba mtu unapokuwa umemjua Mungu anakupatia marking scheme ya njia yote unayotakiwa kuipita, au anakupatia script yote unayotakiwa kuipita utakapokuwa unaendelea kumtumikia yeye. Sasa katika mstari ambao tumeusoma, Biblia inasema basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao wa Ishmaeli waliomleta huko. Kuna mambo ya msingi ya kiufunuo ambayo tunaweza tukayapata kwenye haya maandiko, na ni katika maandiko haya kuna funuo mbalimbali za neno la Mungu ambazo tunazipata. Jambo la kwanza tunalojifunza, Mungu atakupeleka yeye katika hatima yako, hautajipeleka wewe. Narudia tena, Mungu atakupeleka yeye katika hatima yako, hautajipeleka wewe. Ile 39 mstari wa kwanza anasema basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Sasa nataka nikwambie nini hapa. Yusufu aliletwa. Angalia ufunuo uliopo pale, kuna lile neno akaletwa. Yusufu, kumbuka kwamba Yusufu ameuzwa na kaka zake kwa Wamidiani na akasafirishwa na wale Wamidiani, wakajikuta ghafla wamempeleka moja kwa moja mpaka kwa Farao, amini mpaka kule kwa Potifa, na wao walimpeleka, Hakujipeleka, yani yeye hakuwa anajua kwamba anatakiwa kwenda pale, ila alijikuta tu ghafla amepelekwa pale. Ndivyo Mungu atakavyokufanya usogelee hatima yako. Wajibu wako wewe ni kuhakikisha tu kwamba unatembea katika mapenzi ya Mungu, una align na mapenzi ya Mungu. Kazi ya wewe kufika katika hatima yako, Mungu ndiye anayekupeleka. Ni kama vile karatasi inavyopeperushwa na upepo. Kwa maana ya kwamba upepo unapozidi tu, karatasi inaanza kupeperuka. Itajikuta ghafla imeangukia katika kituo ambacho haikujua kwamba itafika kwenye kile kituo. Sasa Mungu anapowaita watu, yeye ndiye ambaye huwa anawapeleka kwenye hatima. Nimeshuhudia kuna watu ambao wanaanza kufanya kazi ambazo Mungu hajawapatia maelekezo. Kuna watu wameingia kwenye huduma bila maelekezo ya Mungu, na mwisho wa siku wamehangaika sana, hawajaweza kufanikiwa. Kuna watu ambao wameingia katika biashara ambazo sio Mungu amewaweka, sio Mungu amewapa wafanye, na matokeo ya hicho kitu ni kwamba biashara zao zimewasumbua sana kuziendesha. Wapo watu ambao wameingia katika ndoa ambazo sio Mungu amewaelekeza waingie, na kama matokeo ni kwamba wamejikuta ndoa zimekuwa ni mzigo mzito katika maisha yao. Lakini wapo watu ambao wameingia katika kazi ambazo sio Mungu amewapa wazifanye, na sio hatima ambazo Mungu aliwakusudia kwao, na kama matokeo ya hilo wamejikuta kazi zimekuwa mzigo mzito, wanaishi bila amani. Ikifika Jumapili, ikifika Jumatatu anavyoenda kazini ana stress, moyo ni mzito, hapendi ile kazi, kwa sababu alijipeleka yeye na hakuacha Mungu ampeleke. Ni somo gumu kidogo. Kuna watu ambao wanajipeleka kwenye huduma, kuna watu wanajipeleka kwenye kazi, kuna watu wanajipeleka kwenye vyuo mbalimbali, kuna watu wanajipeleka kwenye majukumu mbalimbali, kuna watu wanaojiingiza kwa nguvu kwenye ndoa, kuna watu wanajiingiza kwenye project mbalimbali kwa nguvu bila kumsikiliza Mungu. Nataka nikwambie kitu chochote ambacho utakifanya pasipo kupelekwa na Mungu lazima kitakuwa na majuto ndani yako na lazima kutakuwa na mateso makubwa sana. Sasa angalia, Yusufu yeye alipelekwa na Mungu, na kwa sababu alipelekwa na Mungu, matokeo yake tunakuja kuyaona kwenye mstari wa pili wa kile kitabu. Anasema Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Imagine Yusufu amepelekwa kuuzwa, lakini kule alikoenda kuuzwa ameenda kustawi. Tafsiri yake ni nini? Unapokuwa umepelekwa mahali na Mungu, mahali hapo patasababisha ustawi wako. Kwa hiyo dalili ya kwanza ya kwamba sehemu uliopo ni Mungu ndiye aliyekupeleka, utaona mafanikio katika hilo jambo. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya kwanza, cha kwanza utakuwa na amani mahali pale. Kustawi maana yake ni kuwa na amani. Kustawi maana yake kuona kila njia unayoifanya inathibitika. Kustawi maana yake ni kutokuwa na mzigo wa kile kitu. Kile kitu maana yake unachokifanya kinakuwa kinakuletea furaha, unakipenda kile kitu. Ndiyo maana ya kustawi. Kustawi ni kuona matokeo ya kile kitu unachokifanya. Sasa Yusufu amepelekwa utumwani, lakini Biblia inasema Mungu akawa pamoja na Yusufu naye akastawi. Tena Biblia inasema naye akastawi katika nyumba ya yule Potifa. Sasa kuna watu wengi ambao walijipeleka wao. Kwa hiyo pointi ya kwanza nimesema Mungu atakupeleka yeye mwenyewe katika hatima yako. Sasa katika kukupeleka atatumia mambo manne ili Mungu akupeleke katika hatima yako. Yaani wewe unateleza kama kwenye ganda la ndizi tu. Neema ya Mungu ndio itakayokubeba kukufikisha katika hatima yako. Kuna maajenti wanne, kuna njia nne, kuna methodology nne ambazo Mungu atazitumia kukupeleka kwenye hatima yako. Methodology ya kwanza, Mungu atatumia watu. Wawe watu ni wazuri au wabaya, lakini Mungu atatumia watu kukupeleka katika hatima yako. Yusufu Mungu aliwatumia ndugu zake wakamuuza, lakini pia Yusufu Mungu aliwatumia wale wa Midiani wakaenda kumuuza. Kwa hiyo ndugu zake mchakato mzima waliokuwa wanaufanya wa kutaka kumuua, wa kumbeza, wa kumuuza kwa Wamidiani, ni kweli wao walijikuta kama wanamkomesha Yusufu, lakini kimsingi Mungu aliwatumia wale watu kumpeleka Yusufu katika hatima yako. Ndivyo Mungu atakavyowatumia maadui zako kukupeleka katika njia za Bwana.
Ndivyo Mungu atakavyowatumia watu ambao wamekubeza kukupeleka katika njia za Bwana. Ndivyo Mungu atakavyotumia mazingira magumu kukupeleka katika hatima yako katika jina la Yesu. Na taraba kasekete baya taraba. Kuanzia sasa ninageuza maadui zako wakawe ni maajenti wa Mungu watakao kufanya, watakao kupush uweze kufika katika hatima ambayo Mungu amekuandalia katika jina la Yesu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Matendo 2 mstari wa 23 mpaka wa 24, na yeye pia utaona namna ambavyo neno la Mungu linaeleza namna ambavyo kuna watu ambao walitumiwa na Mungu kwa ajili ya kutengeneza hatima ya watumishi wake. Utasoma kwa muda wako, sitaki tukae hapo sana, somo letu ni refu kidogo. Lakini pia jambo la pili, agent wa pili, Mungu atatumia viumbe vingine kukufikisha katika hatima yako. Viumbe vingine, vitu au viumbe vingine kukufikisha katika hatima yako. Mungu anaweza akatumia hali ya mateso, viumbe au vitu vyovyote. Anaweza akatumia mateso, anaweza akatumia wanyama, anaweza akatumia vitu ambavyo ni hatari kwako, anaweza akatumia mazingira hatarishi kabisa kukupeleka katika hatima yako. Kuna watu wengine Mungu anatumia magonjwa kuwapeleka katika hatima ambazo amewaandalia. Wengine Mungu anatumia matukio. Kwa mfano, watu wanavamiwa na majambazi, halafu wanaibiwa maduka yao yote. Kuna watu wanaugua magonjwa ya ajabu, halafu kupitia hayo magonjwa ndio Mungu anapenyeza sauti yake kwenye wito. Sasa Mungu anaweza akatumia kitu chochote. Angalia, ukisoma kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 21 hadi 29, upepo mkali ulitumiwa kuigawa bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita katikati ya bahari. Kwa hiyo Mungu alitumia upepo kuwapeleka wana wa Israeli katika hatima yao, kuhakikisha wana wa Israeli wanafika katika hatima yao. Lakini mfano wa pili, ukisoma kitabu cha Hesabu 22 mstari wa 21 na 35, Biblia inaeleza Mungu alitumia punda yule wa Balaamu kuweza kusababisha hatima fulani iweze kutokea. Punda wa Balaamu aliweza kutumika, ni mnyama kabisa, lakini aliweza kutumika kutengeneza hatima ya mtu. Lakini pia kunguru aliweza kutumika kumletea chakula Elia. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 2 na wa 6, hawa ni maagents ambao Mungu anawatumia kwa ajili ya kukutengenezea hatima yako. Lakini ukisoma kitabu cha Yona 4:6 na 8, Biblia inasema Mungu alitumia nyangumi katika kupeleka hatima njema kwa yule Yona. Kwa hiyo hawa ni viumbe au vitu mbalimbali ambavyo Mungu anaweza kuvitumia katika kukupeleka kwenye hatima yako. Jambo la tatu, Mungu atatumia malaika wa Mungu kukupeleka katika hatima yako. Hiyo ni njia ya tatu. Mungu huwa anatuma malaika pia kuweza kukusababisha ufike katika hatima yako. Utasoma kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 20 mpaka 23. Tazama, namtuma malaika mbele yako akuongoze njiani, akuongoze unapoenda wapi? Unapoenda kwenye kusudi lako. Kwa hiyo Mungu atatumia malaika. Lakini pia ukisoma Mwanzo 14:19, Biblia inasema malaika wa Mungu aliongoza msafara wa wana wa Israeli. Mwanzo 14 mstari wa 19. Ndivyo Mungu atakavyotuma malaika zake wakuongoze kufika katika kusudi ambalo Mungu mwenyewe amelikusudia kwa ajili ya maisha yako. Lakini utasoma Danieli 6:22, Mungu alitumia malaika wake kufunga vinywa vya simba. Kwa hiyo kuna namna Mungu huwa anatumia malaika kusababisha kwamba hatima yako ifikie lengo, kusababisha kusudi ambalo ameliachilia ndani yako liweze kufikia lengo. Mungu huwa anatumia malaika zake. Lakini pia ukisoma Mathayo 2:13 na 14, Mungu alimtokea Yusufu katika ndoto kumweleza kuhusiana na kusudi la kuzaliwa kwa Yesu. Sasa ingelikuwa ni jambo la hatari sana kama Yusufu angeshtukia kwamba Mariamu ana mimba alafu yeye hajakaribiana naye. Mariamu ni bikira, alimwambia kwamba yeye ni bikira. Unajua, imagine hata wewe unaenda kumwoa binti alafu anakuambia yeye ni bikira, alafu baada ya muda unakuta ni mjamzito. Ni rahisi sana kuweza kumwacha. Hata Yusufu aliazimia kumwacha Mariamu kwa siri, lakini kupitia malaika hakutaka hatima ya Yusufu kuwa baba mlezi wa Yesu iharibike. Kwa hiyo alimtuma malaika kwenda kumwambia kwamba Mariamu atachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na nataka nikwambie ni vigumu sana, ni vigumu sana kuweza kupita mahali pagumu kama Mungu hajatuma malaika zake, kama Mungu hajatuma uso wake, kama Mungu hayuko pamoja na wewe, kama Mungu hajakupatia kielelezo kwamba hilo jambo linafanyika katika misingi gani. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa njia za Mungu. Kwa hiyo nimesema jambo la kwanza, Mungu anatumia watu. Lakini jambo la pili, Mungu anatumia vitu. Lakini jambo la tatu, Mungu anatumia malaika. Na jambo la nne, Mungu mwenyewe huwa anaweza kuingia katika hatima yako na kukufikisha katika hatima yako. Utasoma kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza na wa 4. Mungu alitumia sauti yake mwenyewe akaongea na Abraham. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 14, uso wangu utaenda pamoja nawe nami nitakupa raha. Kwa maana kwamba Mungu anaamua sasa kutembea yeye mwenyewe pamoja na wale watu. Lakini ukisoma kitabu cha Yoshua 1:1-9, Mungu mwenyewe anampatia Joshua maagizo. Kwa hiyo Mungu hapa amesimama yeye mwenyewe. Nataka nikwambie hichi nilichokufundisha kinaitwa Destiny Circle. Ili kuweza kufikia hatima yako, kuna kitu kinaitwa Destiny Circle ambayo Mungu huwa anaitumia katika kuhakikisha unafika katika hatima yako. Destiny Circle imebebwa na vitu vinne. Destiny Circle, katika dashboard ya Destiny Circle kuna mambo manne ambayo Mungu huweza kuyafanya. Jambo la kwanza, Mungu huwa anakupatia watu sahihi au destiny helpers wa kuweza kuhakikisha unafika katika hatima yako. Destiny helpers ni watu ambao wako tayari kusababisha wewe ufikie hatima yako. Wengine ni watu wabaya kabisa, wengine yamkini ni adui zako, lakini Mungu huweza kuwatumia hao katika kuhakikisha anakufikisha katika hatima yako. Katika kitabu tulichosoma Destiny Helpers ambao walionekana katika kile kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa kwanza, utakutana na wale wa Midiani walimnunua Yusufu wakaenda kumuuza kwa Potifa. Wao walifikiri kwamba wanatengeneza hela, lakini kumbe walikuwa wanatengeneza hatima ya Yusufu. Wao walifikiri kwamba wanatengeneza faida, kumbe wanatengeneza hatima ya Yusufu. Wale ndugu wa Yusufu walipomuuza kwa Wamidiani walizani wanatengeneza biashara, lakini kumbe walikuwa wanampeleka Yusufu katika hatima yake. Ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akupe destiny helpers wa kwako watakaosababisha wewe uweze kufikia hatima yako, watakaosababisha uweze kufikia kusudi lako katika jina la Yesu. Jambo la pili, tumesema Mungu huweza kutumia vitu au wanyama. Tunaona namna ambavyo Mungu alitumia vitu mbalimbali kuwafikisha watu katika hatima zao. Katika kitabu cha Yona tulichosoma, Mungu aliweza kutumia samaki nyangumi kuhakikisha Yona hatoki kwenye mstari wa kusudi lake. Ndivyo Mungu atakavyoenda kutumia vitu mbalimbali. Mungu aliweza kuwatumia kunguru wakamletea Eliya chakula. Mungu aliweza kutumia upepo kugawanya bahari ya Shamu. Natangaza siku ya leo katika jina la Yesu, Mungu atumie vitu mbalimbali. Mungu atumie rasilimali mbalimbali kuhakikisha anakufikisha katika kusudi lako katika jina la Yesu. Utafika katika kusudi lako, maana Mungu atatumia rasilimali mbalimbali. Atakutumia fedha za kukutosheleza kufikia katika hatima yako. Atatumia vitu mbalimbali vitakavyosababisha utafikia katika kusudi lako katika jina la Yesu. Jambo la tatu, Mungu atatumia malaika. Rapakatabakaseketema. Ninapenda huu mstari, ninapenda hili eneo. Karabaseketema. Ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu atume malaika zake wakuongoze kufika katika hatima yako, wakuongoze kufika katika kusudi lako katika jina la Yesu. Ninaomba kwa damu ya Yesu, ikiwa kuna malaika Mungu ameamua kuwatumia, ninawaachilia katika maisha yako, ninawaachilia katika kusudi lako, waje sasa wakaanze kuoperate kukufikisha katika hatima yako katika jina la Yesu. Utafika katika hatima yako, maana Mungu atatuma malaika zake nao watakuchukua njiani usijikwae. Mungu atatuma malaika zake watakufikisha katika hatima aliyokusudia Mungu katika jina la Yesu. Lakini jambo la nne, Mungu mwenyewe atakusaidia. Mungu mwenyewe atakuwa pamoja na wewe. Mungu mwenyewe atakuongoza. Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nawe katika jina la Yesu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Mungu za kukufikisha katika hatima sahihi katika jina la Yesu. Nataka nikwambie mpendwa, Mungu anakusudi na wewe. Mungu anakusudi na biashara yako. Mungu anakusudi na elimu yako. Mungu anakusudi na hatima yako, naye atakufikisha katika hatima yako katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na kuombea Mungu akufanikishe, Kufika katika kusudi lako. Hebu omba pamoja na mimi, hebu ombea hatima yako, ombea kusudi lako. Ribogados karabaso rabakatapoka seketeba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rabo kataba seketeba rigodoboka sikete mayanda ribodoskedebokataba yeterekaisa. Ombea hatima yako. Wewe unajua namna ambavyo umehangaika katika kujitafuta kwenye kusudi lako, lakini kumbe Mungu ana mpango, yeye mwenyewe ndio akupeleke katika kusudi. Ribogadosketeba yetema yendere riatatabakoseketebakayata. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rabakatabakose. Ombea kusudi lako. Wewe unajua kuna vitu vingi umevifanya ambavyo viko nje kabisa ya system, lakini kumbe Mungu alikuwa na kusudi, yeye mwenyewe akupeleke katika kusudi lake. Rabogadosketeba yataraba. Destiny helpers Mungu anawatuma kwako. The sake of destiny inakuwa activated kwako, inaanza kufanya kazi na kuoperate katika maisha yako. Riabadosketebakayata rapakatekesekete mayanda raba rigodabokaseketeba ribodosketeba riketebosabayata rabakete rekedebokasikete mayanda ribodoska riabatabakosekete bayata rabakatekeseketebokasiketeba. Hatima yako katika jina la Yesu inaandaliwa. Kusudi lako unapata watu wa kukufikisha. Rabogadoskerebokatabaya reketebokatokebokasike katika jina la Yesu. Siku yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Hebu endelea kuatamia haya maneno yakafanyike ukombozi wa hatima yako, na wewe ukaingia katika utekelezaji wa hatima yako, ukabarikiwe katika jina la Yesu. Mawasiliano yangu ni 0621 029 725. Mungu akubariki na siku yako imebarikiwa. Tukutane katika makusudi ambayo Mungu ameyakusudia kwa ajili ya maisha yetu katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Usisahau kusubscribe channel hii kwa ajili ya mafundisho zaidi ya neno la Mungu, na Mungu akubariki sana. Amen.